All the way from 255 Tanzania, this is Amare Media. Karibu katika masuala ya kisoka, na hii leo tunaelekea kunako shirikisho la mpira wa miguu duniani FIFA, ambayo siku ya jana limetoa zawadi, naweza kuita, lakini wakati mwingine naweza kusema tuzo kwa ajili ya wachezaji mbalimbali waliofanya vizuri katika msimu huu uliopita na kuelekea kombe la dunia la mwaka uliopita. Hii ni Amare Media, na kama haujawa mwanafamilia wetu, tunakuomba usubscribe, like na comment ili uwe mwanafamilia wetu na uweze kupata taarifa zetu kutoka hapa Amare Media mapema iwezekanavyo. Karibu sana. Hivyo mshambuliaji wa Argentina na Paris Saint-Germain Lionel Messi amechaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka wa 2022 kwa wanaume kwenye tuzo za FIFA za mwaka huu 2022. Mchezaji huyo mwenye umri wa miaka 35 aliwashinda washambuliaji wa Ufaransa Kylian Mbappe na Karim Benzema wa Real de Madrid. Messi aliwahi kuwa nahodha wa Argentina na kutoa ubingwa wa kombe la dunia nchini Qatar na alifunga mabao 27 katika michezo 49 kwa club na nchi yake mnamo 2021 2022. Alexia Putellas wa Barcelona alichaguliwa kuwa mchezaji bora wa mwaka kwa wanawake, lakini Messi ambaye alishinda tuzo hiyo kwa mara ya pili alisema, inashangaza, umekuwa mwaka mzuri sana, ni heshima kwangu kuwa hapa na kushinda tuzo hii. Bila wachezaji wenzangu nisingekuwa hapa na nilifanikisha ndoto iliyokuwa tarajio la muda mrefu. Watu wachache sana wanaweza kufikia hiyo na nimekuwa na bahati kufanya hivyo. Hiyo ni katika sherehe hizo mjini Paris. Lionel Scaloni ambaye aliongoza Argentina kutwaa taji lao la tatu la kombe la dunia alitawazwa kuwa kocha bora wa mwaka wa wanaume. Scaloni aliwashinda Pep Guardiola ambaye aliongoza Manchester City kunyakua taji la sita la ligi ya Premier na mkufunzi wa Real de Madrid aliyeshinda ligi ya mabingwa Carlo Ancelotti kwa heshima. Kocha wa England Sarina alitawazwa kuwa kocha bora wa mwaka kwa wanawake baada ya kukiongoza kikosi cha England kutwaa ubingwa wa Ulaya katika ardhi ya nyumbani mwaka jana, ikiwa ni taji la kwanza kuu kwa timu hiyo. Mlinda mlango wa Aston Villa na Argentina Emiliano Martinez alitambuliwa kuwa mlinda mlango bora wa wanaume, huku Mwingereza Mary Earps akishinda tuzo za wanawake. Martinez mwenye umri wa miaka 30 aliisaidia nchi yake kushinda kombe la dunia akiokoa penati na ikiwa ni pamoja na ushindi wa mikwaju dhidi ya Ufaransa kwenye fainali.